Leo mvua haipo, sio? Utashangaa msiposimamia vizuri watapata kisingizio kingine. Tena watakuja na kisingizio wanakitaja kwa Kiingereza. Najua ili mtu akutisha anasema kwa Kiingereza, si ndio? Atakwambia dollar deficit in the market. Unaweza kadhani jambo kubwa. Anasingizia dola kwamba wakati ule mheshimiwa waziri unakuja, dola ziliadimika sana, na sisi uagizaji wa vifaa ni kwa dola. Hicho kisingizio utakibeba, utaona ni dola. Hapa nyuma amekwambia mvua ilinyesha sana tukashindwa kutembea, alafu maeneo mengi ni swamp, anaweka kama na kizungu, si ndio? Baada ya dola kupatikana atakwambia unajua ilitokea vita vya Israeli na Hamas vilitengeneza impact kwenye global economy ya the universe. Hivyo visingizio vitaendelea kuwepo. Sisi tunachotaka mwezi wa 9 laini iwepo, si ndio? Haijakuwepo maana yake ni kwamba hatujafanya kazi yetu. Na mimi nawaamini TANESCO wanafanya kazi nzuri kabisa. Hii miradi ilikuwa inachechemea, wameiongeza spidi, na mimi nawatakia kila la heri. Lakini huu mkoa unakuwa. Ukienda kule Inyonga watu wanajenga, ukienda Kibaoni, ukienda kule Maji Moto utakuta viwanda vingi vya kusaga nafaka viko kule vimejengwa, vyote vinahitaji umeme. Maana yake ni kwamba mahitaji ya umeme yataongezeka sana. Mheshimiwa Rais hataki kuona maneno mengi, anataka kuona nini? Matokeo. Serikali inafanya kila inachoweza kuhakikisha kwamba umeme unafika. Kituo chenu hiki kitatuingiza kwenye historia ya nchi yetu kwa mara ya kwanza toka uhuru, toka taifa limekuwepo, kwa mara ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan anaipeleka Katavi kwenye gridi ya taifa. Yaani unaposema kwenye gridi ya taifa maana yake ni kwamba kwenye umeme wa uhakika, tutoke kwenye yale majenereta. Habari ya umeme na wahakikishie ni kwamba Mheshimiwa Rais ametoa kila aina ya resource au rasilimali inayohitajika ili tumalize haya matatizo. Na niwatakie kila laheri na TANESCO, mkandarasi, nawapongeza sana, mmefanya kazi nzuri.
Mpaka sasa ujenzi tuko asilimia 63. Tulikuwa na changamoto mbili kuu mbili. Ya kwanza ilikuwa mvua, tulishindwa wakati tunaanza kazi, tunaanza huu mradi, hapo katikati tulikumbana na changamoto ya mvua. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kuingiza vifaa lakini na magari kwenye site. Lakini sasa hivi mvua imekatika na maeneo mengi yanaingilika, kwa hiyo tunakwenda kwa kasi. Changamoto ya pili ilikuwa ni vifaa. Tuna uhakika mwezi huu wa 7 vifaa vingi vinaingia, na tuna uhakika kama mkurugenzi mkuu alivyosema, naibu mkurugenzi mkuu, mpaka kufikia mwezi Oktoba njia yetu ya kusafirisha umeme itakuwa imekamilika.
Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya katika mkoa wetu na hususan katika sekta hii ya nishati, ambapo mpaka sasa vijiji vyetu vyote 172 vimeshafikiwa na umeme kupitia REA, na umeme kule unawaka na unaangaza vizuri na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Lakini pia nishukuru kwa sababu tayari maeneo ya ziada 114 tayari mkandarasi yupo site na anaendelea na kazi kuhakikisha kwamba umeme uliofika vijijini unafika na kwenye maeneo ya pembezoni au nje ya makao makuu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, utupelekee salamu nyingi sana za shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea umeme huu wa gridi ya taifa. Wilaya Mpanda kwa kiasi kikubwa, eneo hili lina wawekezaji ambao wanapamba mkoa wa Katavi, asilimia kubwa wako hapa katika wilaya Mpanda, lakini na uwekezaji wa kila aina kwa sababu hapa ndo makao makuu ya mkoa wa Katavi.
Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Mpanda kama ulivyoiona Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wageni wote wanaokuja nimewasikia kwa masikio yangu kwamba unaweza ukawa umejificha Dodoma, umejificha Dar, kumbe fursa ziko huku. Kwa hiyo ili fursa ziendelee kuwa fursa ni pamoja na huduma muhimu ya umeme, hasa umeme wa gridi ya taifa. Kwa hiyo kwa swala hili, kwa mradi huu ambao tumeuona pamoja, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaamini kwa kuona. Hata wewe ukiwepo hapa muda huu, tukirudi Dodoma, ukiwepo Dar es Salaam, Utaongea kwa uhakika kwa sababu umeona. Kilio chetu cha mara mwisho ilikuwa ni spidi ndogo ya mradi huu. Hapa tumehakikishiwa kufikia mwezi wa 10 huduma hii itaanza. Mimi nishukuru sana katika hilo.
Kwa majina naitwa Katabi Jonas Roman. Nakushukuru sana mheshimiwa. Karibu sana Misunkumilo, mtaa wa Misunkumilo, kata ya Misunkumilo, tarafa ya Misunkumilo. Na niwashukuru na waheshimiwa wote na viongozi kwa ujumla. Kwa Mwenyezi Mungu katujalia afya njema, ndio maana tuko hapa. Niwashukuru kabisa. Kwa imani ya Mwenyezi Mungu atujalie uzima na maendeleo yote yanayofanyika hapa. Tumshukuru sana Mama Samia. Mama Samia safi!